Zari, Boss Lady Zari, once again congratulations.
Nishapata player wangu wa match.
Haya, angalia kwa uwe kamera. Zari, hongera sana.
Asanti.
Umepata player wako mechi.
Mepata kuna Mohamed Yasin, alafu kuna Mohamed Hussein, alafu kuna kipa
Ehe. Mohamed Hussein. Kipa wa Simba Musa Kamara.
Musa Kamara ndio player of the match.
Player of the match.
Ule yuna drama, yani akishika tu goli analala zake, anaona tu anakuja wanakimbilia, anachukua muda alafu anashika goli analala zake.
Analala. Ndio.
Nimependa drama zake.
Simba anaenda fainali. Wamesubiri kwa muda mrefu tangu 1993. Unaweza ukasemaje leo?
I'm so happy. Sijawahi yani kuona before how they play. I'm very happy how they are playing. They are very strong. They are good like players. The team coordinates. I'm happy. Yani I'm so excited. Nilikuwa napiga makelele mpaka nje pale.
Ulikuwa unapiga makelele sana. Kwa hiyo ni wazi wewe ni Simba Sports Club.
Hapa mimi ni supporter wa Simba Sports Club and officially nimejiweka. Hamna mwenye ameniweka, nimejiweka. I'm happy. I'm happy.
Unawaambia nini wengine ambao pengine wameshindwa kufika hatua hii, Simba wamefika sijui nini sijui nini na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku leo hii Simba hawa hapa na hapa anazungumza balozi, anawapongeza wana Simba.
Kwa hiyo hongera nyingi sana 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 kwa washabiki wote wa Simba kwa hatua hii muhimu na nzuri ambayo tumeweza kufikia leo.
Sawa,
Haikuwa rahisi, lakini ilikuwa inawezekana, na mmeleta heshima na mmewaheshimisha Watanzania wote na wapenzi wote wa soka barani kwetu.
ndio
Yani
kabisa. Mheshimiwa balozi, dakika mbili tu. Umekuwa kwenye historia ya Simba kuingia fainali kwenye uwanja huu hapa wa Moses Mabhida. Wewe kama balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, kwanza hii furaha kwako unaelezea vipi?
Ni furaha kubwa kwa sababu jitihada kubwa tuliyoiweka katika kuwahamasisha Watanzania wenzetu na watu wengine katika eneo letu la uwakilishi kwa maana ya Afrika Kusini, Lesotho na Botswana, kwamba kuna jambo kubwa la kitaifa linatokea leo hii katika uwanja wa Moses Mabhida, kwamba kila mmoja ajitokeze, basi hakika limewezekana.
Ndio. Ndio.
Ukikumbuka katika wakati wote wa mchezo washabiki waliokuwa wanaishangilia timu yetu kutoka sehemu mbalimbali za Afrika Kusini walikuwa ni wengi. Kimsingi ni kana kwamba mechi hii ilikuwa inachezeka katika viwanja kimojawapo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Maana yake ni mwitikio mkubwa na watu walipokea mwitikio huo na kila mmoja anaondoka hapa moyo wake ukiwa na furaha nyingi.
Ndio. Na kwa maana hii kwamba Simba kufika katika hatua hii ya fainali, unaweza ukaona kwamba pengine ni future nzuri kwa upande wa ubingwa.
Hiyo ni dhahiri kabisa kwa sababu aina ya mchezo ambao tumecheza, utayari wa wachezaji wakati wote, nidhamu wakati wote, yote ni vielelezo kwamba maandalizi yalikuwa mazuri, lakini pia na mwitikio pia wa Watanzania na washabiki na watu wote waliojitokeza siku ya leo kuisherehekea Simba ni kielelezo kwamba kuna muunganiko kati ya management, wachezaji na washabiki, na hii yote katika mazingira kama haya, ushindi lazima uwe dhahiri wakati wote.
Ushindi huko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akisapoti sana goli la mama, lakini hata safari hadi hapa yeye aliweza ku accommodate. Unaweza ukaelezea vipi?
Itoshe tu kusema kwamba jitihada kubwa iliyowekwa na serikali, jitihada kubwa iliyowekwa na walimu na wachezaji katika kufanikisha hili imezaa matunda, na tunarudisha shukrani nyingi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpenda michezo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Wewe timu yako ni ipi?
Siku nyingine.
Mimi najua, lakini mimi friji langu bovu.
Uniheshimu Jadu.
Atakutoa kama unalia wakati unafurahia.
Amekosea eh? Concentrate na mimi niko finali baba. Umeona bana? Kwa hiyo sisi haya ni maendeleo. Robo finali, robo robo, lakini tulijua iko siku moja tutatusua mpaka finali. Na sisi Simba sasa hatuiwazi finali tu.
Mnawaza nini?
Tunawaza Super Cup na Mamelodi Sundowns.
Hatari hiyo. Uarabuni.
Sisi tunaona mbali wewe. Sisi tunaona mbali baba.
Semaji, kuna kipindi boss Mohamed Dewji alisema nautaka ubingwa wa Afrika. Haijalishi ni nini lakini ubingwa wa Afrika. Watu wengi walikuwa wanamuona kama wa ajabu, umenielewa? Wewe kama semaji una lipi la kumwambia boss lakini kuambia wana Simba kuhusiana na hii ndoto ya Simba?
Ni ndoto ya mwaka 2003 ya Mohamed Dewji. Mohamed Dewji wakati tunawatoa Zamalek mwaka 2003 akasema sawa, Tumewatoa Zamalek, lakini kuchukua ubingwa wa Afrika kuna vitu tunapaswa kufanya, ikiwemo masuala mazima ya uwekezaji na ikiwemo masuala mazima ya kununua wachezaji wenye viwango vizuri. Ameishi na hiyo ndoto tangu mwaka 2003, sasa inakwenda kukamilika, inakwenda kutimia. Na ndoto ya Mohamed Dewji bado haiishii hapa. Ndoto yake ni kuifanya Simba kuwa klabu namba 1 barani Afrika. Wakati anasema haya, kila mmoja alimuona kama
Zimepungua.
na wenye kubeza wakabeza, huyu naye, huyu naye, huyu naye, lakini alikuwa anajua kitu gani anakisema na nini anapaswa kufanya. Leo hii baada ya kuiota ndoto mwaka 2003 akaanza kuifanyia kazi 2018 baada ya kuidhamini, baada ya kuwekeza ndani ya Simba. Leo hii Simba anakwenda kucheza fainali, bado malengo yake hayajatimia, na sisi ambao tuko chini yake ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapambania malengo ya bosi wetu.
Unawaambia nini Watanzania na wanasimba waliokuwepo huko? Airport patakuwa patoshi unajua.
Waje waipokee Simba yao. Tuna sababu ya kujivunia hii record kwa sababu tumeisubiri kwa muda mrefu. Kwanza kuweka kumbukumbu sawa sawa. Hii ni fainali yetu ya pili sisi Simba Sports Club.
Baada ya 93 ile.
Baada ya 93 hii ni fainali yetu ya pili. Sasa ukiangalia hapo ni miaka mingi imepita. Tuna kila sababu ya ku feel proud na historia hii, na tuna kila sababu wana Simba kujivunia sawa sawa historia hii, na lazima tuwaumize watu roho baba. Lazima tuwaumize watu roho baba.
Lazima iwaume.
Lazima iwaume. Lazima dunia ijue Simba yuko fainali.
Na wanaumia.
Vibaya mno.
Waswahili wanasema kama inauma
chomoa.
Semaji, kuna watu wanazimiaga. Wewe hujazimia leo?
Ah, sijazimia, niko sawa kabisa.
Na anaajalia.
Niko sawa.
Au unaenda kulilia bongo?
Niko ngangali.
Hongera sana.
Bwana semaji, hata leo hata skanka tukikupa unapiga. Skanka. Au pigi?
Tanchanganya. Tanchanganya. Jamani, tuwaini ku Dar es Salaam tukaangalie fainali ya Muungano. Muhimu sana.
Muhimu eh? Anyewe mnaenda kuangalia.
Au kama wanaweza.
Mbona Mangungu kasema anataka hata kuomba ili mkafanye hata mazoezi.
Twende tukacheze fainali ya Muungano. Maime.
Au mmekuja na mbuzi huku?
Mbuzi tunao baba. Mbuzi tunao.
Afu watu wanasema bwana walifanya mambo yao siku tatu mfululizo hapo.
Mbuzi tunao.
Na wazee wafupi.
Tuna kila kitu baba.
Bwana si mwanani Mheshimiwa Rais?
Hatujaacha kitu. Tuna kila kitu.
Shukrani.
Asante sana. Bado sijapata ratiba. Tutashare.